Mtoto, kwani usikii wewe? Eh? Kwani kwa muhimu sana? Kwani kwa muhimu? Eh? Kwani kwa muhimu? Ulichokwambia acha tabia za kiume usikii? Eh? Wewe mtoto. Baba Rais! Baba Rais! Baba Rais! Yaani kwambia mtoto, kwani unakuwa wewe? Mtoto mdogo anakuwa muhuni, mtoto anakuwa malaya. Kwani kwa muhuni wewe? Tunasema kazi kusikia. Baba Mchali. Baba Mchali. Baba Mchali. Twende huko. Yaani unakuwa malaya wewe mtoto. Wewe usikii?
Wewe, hey, hey. Kuna nini?
Huyu mwanao huyu mwanao mimi nakwambia huyu mwanao asikii kabisa.
Baba nisaidie. Nisaidie, nisaidie.
Asikii kijana.
Nisaidie mzee ananiua.
Hivi wewe nini umefanya? Umefanya nini wewe?
Ataniua.
Huyu mtoto
Wewe umefanya nini hapo ulipo?
Ataniua.
Baba Mchali, Baba Mchali.
Eh?
Huyu mwanao tushasema muda mrefu sana.
Ataniua.
Eh?
Huyu mwanao unamleaje? Kwani asikii unamlea? Huyu mtoto unamlea vibaya.
Amefanya nini?
Mtoto mtaani amekuwa ni mzinifu kweli kweli.
Amefanya nini? Huyu.
Leo nimemkuta na binti yangu leo. Mimi nalipa ada, yeye anamharibu mwanangu. Kwa nini anamharibu mwanangu?
Na hivi wewe mimi sijakufundisha.
Kwa nini? Kwani usikii?
Hivi sijakufundisha wewe.
Kwani usikii huyo mtoto?
Ataniua.
Wewe sikiliza vizuri. Hebu sikiliza. Unafanya nini uko barabarani wewe?
Pepo tu mzee, pepo.
Nakuuliza uko barabarani unafanya nini?
Pepo tu.
Eh?
Pepo.
Pepo.
Pepo gani wewe? Pepo gani wewe?
Mzee, pepo.
Eh?
Huyu mtoto mnamlea
Sio mimi.
Pepo gani?
vibaya. Huyu mtoto sawa mnamlea vibaya. Huyu mtoto mnamlea vibaya.
Mzee, samahani.
Na sio mara ya kwanza. Tena bahati nzuri mimi nakufahamu mzee. Ningekuwa sikufahamu mtoto leo hii, ningekuwa shangu hata masikio huyu mtoto.
Hivi wewe hebu sikiliza. Wewe hebu sikiliza.
Ashukuru, shukuru babako anamfahamu nakwambia.
Ngoja, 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 ngoja.
Mtoto anamfahamu. Ah, wewe.
Ngoja, ngoja, ngoja basi, naomba msaada, naomba msaada, ngoja kwanza.
Mimi nalipa ada una jinga kabisa wewe.
Naomba msaada, naomba msaada, ngoja kwanza.
Wewe.
Hebu sikiza. Sikiza kwanza, wewe sikiza, hebu sikiza.
Kwani
Sikiza kwanza.
kijinga.
Sikiza kwanza.
Wewe.
Naomba kidogo, samahani, samahani.
Wewe.
Naomba kidogo, sikiza. Sikiza.
Mimi nalipa ada kwa mwanangu.
Ngoja, ngoja. Amefanya nini?
Nimemkuta na binti yangu.
Huyu.
Na binti yangu ndo kwanza kwa form 2.
Huyu. Wewe ulikuwa unafanya nini na binti? Ni wa form 2. Hivi wewe sikukataza?
Nikataza.
Wewe sikukataza?
Bahati mbaya mzee.
Ama binti sijakukataza mimi wewe?
Bahati mbaya pepo.
But bahati mbaya mimi jamani. Kuna bahati mbaya nakwambia. Bahati mbaya itaongea.
Jamani, jamani. Ngoja kwanza, samahani, ngoja.
Bahati mbaya.
Ngoja. Hivi wewe sikukataza? Unaona sasa? Wewe unaweza ukafa wewe. Unaweza ukafa wewe, watu watakuua wewe.
Bahati yako babako unamheshimu.
Eh?
Bahati yako babako unamheshimu.
Hebu nyanyuka, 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 hebu nyanyuka.
Isingekuwa babako kumheshimu wewe, ungeniona leo.
Nyanyuka. Wewe utakufa wewe. Unasikia? Wewe utakufa wewe.
Ndio.
Hivi unataka kuwa kwa ajili ya nini? Wewe unataka kufa kwa ajili ya nini? Eh? Hivi wewe ufe kwa ajili ya wanawake? Ufe kwa ajili ya uchi wa mwanamke? Hebu kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Wewe utakufa kwa ajili ya nini? Eh? Kwa ajili ya wanawake? Hii nani hii? Eh? Nakuuliza kwa ajili ya wanawake? Ndio ufe wewe. Unaona sasa? Hawa wangekuwa 10 wamekukamata wewe. Wewe usingekufa wewe.
Mmoja tu huyo huyo angeniua.
Wewe sikiliza mwanangu, utakufa mwanangu. Utakufa mwanangu kwa ajili ya wanawake. Hasa huyo mtoto ulikuwa unamfuata. Watoto wengine wana ukimwi.
Hujambukiza mwanangu wewe ukimwi.
Eh?
Hujambukiza mwanangu wewe. Huyu mtoto ana ukimwi huyu.
Huyu. Yaani umepima wewe?
Atakuwa na mmoja wa watoto na ataanza kuwa na virusi.
Umepima?
Wewe
Nakuuliza, umepima? Eh?
Sijapima.
Umepima? Kwa unaambukiza watoto za watu?
ukimwona kama mstaarabu huyu mtoto na anamtaka na kanisani pale anaimba Sunday school, kumbe kahuni ni kazinzi akatoto aka.
Eh.
Na usipoangalia, msikize sana babako anachokwambia.
Alafu wewe utakufa mapema wewe.
Msikize babako anachokwambia.
Utakufa mapema.
Ndio nimewaelewa.
Unanisikia?
Unachanganya shule na ngono.
Sitarudia.
Ya unasikia?
Msikize babako, mzee.
Yaani watoto wa siku hizi hawa. Sielewi. Siku hizi unakuta mtoto mdogo kama huyu anashinda kununua nguvu za kiume madukani. Mtoto kama huyu anahangaika na ngono. Yaani ni kwamba wameharibika watoto wa kisasa. Yaani unakuta mtoto, hebu fikiria mtoto kama huyu. Wewe, eh?
Lakini mzee mwenzangu, kingine hawa watoto mnanunulia laptop hawa, laptop wanaangalia picha za ex. Wanaangalia wanafanya mambo ya ajabu kwenye malaptop yao mule. Hizi simu smartphone, wana nini smartphone sijui hizi. Mnapa watoto wanaangalia picha za ngono mule. Ndipo wanapojifunza uhuni hao watoto hawa.
Alafu mimi nilikwambia, sikiza.
Naacha yote hayo.
Babu kabisa.
Mimi nishakwambia wewe.
Naacha yote.
Mimi nishakwambia wewe kwamba wasomi wote walioko duniani sio watu waliokuwa wanasumbuliwa na haya madudu. Eh?
Naacha yote mnisamehe.
Wagunduzi wa ndege, wagunduzi wa vitu vyote, sio watu waliokuwa wanagundulika na haya madudu. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Sasa wewe unashinda. Kwa hiyo kwanza utakuwa kwenye laptop yako amejaa mapicha ya kijinga kijinga wewe.
Naenda kufuta yote.
Eh?
Naenda kufuta yote.
Kwa hivi unafikiri saa ngapi utakuja kuwa mtaalamu wa polisi?
Unashindana na ulikotoka. Unashindana na ulikotoka, utaweza.
Nitafuta yote. Nitafuta yote.
Babu kabisa wewe.
Nitafuta yote.
Njoo hapa, njoo hapa. Njoo.
Asante kwa kutazama LOLEZA TV. Na ukipenda kupata video hii au video nyinginezo katika simu yako au kompyuta yako, tunakuomba uchangie kupitia namba zifuatazo: M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money. Ukishatuma mchango wako, tutumie ujumbe ukijitambulisha wewe na video unaoitaka. Ndugu mtazamaji, asante kwa kuwa pamoja na LOLEZA TV. Dona for LOLEZA TV.
Unatazama kipindi hiki kwa udhamini wa St. Clemens Grammar School.